Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Yaani mtazamaji wangu, ukiweza kuona kanda ambazo zimetoka kutoka kwa gari la mbunge wa bunge la East African Legislative Assembly Kanini Kega ambaye aliweza kushambuliwa kwa risasi na wahuni kipindi ambapo alipokuwa anatoka Ol Kalou akielekea Nyahururu, zitakushangaza mpaka unaweza ukajiuliza, hapa ndipo taifa letu limefika? Yaani imefika mpaka Wakenya wako na uoga kwa kuishi kwenye taifa lao, kwa sababu wahuni wamejaa kila kona. Na imagine huyu mbunge Kanini Kega ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanapigia candidate wa DCP Sammy Kamau Waweru Douglas kampeni aweze kushinda. Unajua Rais William Ruto kuna kitu ambacho hakijui. Kwenye uchaguzi sio kufa kupona. Uchaguzi ni ushindani. Yule anauza sera zake na yule anauza sera zake, wananchi wanaweka kwenye latili, wanapima waone ni nani ambaye yuko na dira, direction ambayo inaweza ikasaidia constituency. Mfano kama hii Ol Kalou, mbunge aliaga dunia David Kiaraho. Uchaguzi mdogo ndio huu, UDA inamenyana na DCP. Watu walikuwa wanatarajia hawa wagombea wauze sera, alafu wananchi wapime. Wananchi hawakuwa wanatarajia violence. Kipindi ambapo serikali inaonyesha violence ni ishara kwamba wameshindwa. Mtazamaji wangu, I have seen some people claiming that Kanini Kega stage managed the attack so that DCP can get sympathy in Ol Kalou. Let me ask you, ni nani ambaye anaweza ka stage manage alete mpaka risasi, gari ipasuliwe vioo? Come on bana. Wakati mwingine wa Kenya tunapaswa kutumia akili kabla hatujaweza kuchapisha matukio yoyote kwenye mitandao. Eti kwamba Kanini Kega alifanya sympathy. Ndio nini sasa ikue? Can you do sympathy on your life? Kasongo, come on bana. You can do better other than this. Can you look to this aftermath of the attack? Ugly scenes.
Turn left onto Gilgil, Nyahururu Road, A4, then turn left. Head towards Gilgil, Nyahururu Road, A4, then turn left onto Gilgil, Nyahururu Road.
Alafu mtazamaji wangu, sasa polisi wanatuambia eti kwamba watafanya uchunguzi.
Eti watafanya uchunguzi kuchunguza ni nani ambaye aliweza kumshambulia Kanini Kega. Ni nani, polisi mgani huyo mwenye ataenda kuchunguza? Umewahi sikia mahala ambapo viongozi wa upinzani wameshambuliwa, polisi wanafanya uchunguzi na wale ambao waliweza kufanya mashambulizi wanakamatwa? Hakuna uchunguzi ambao unaenda kufanyika hapa. Come on bana. Uchaguzi ni sera, sio vita. Hivi vita ambavyo vinaenezwa upande wa Ol Kalou, tukiwa tumesalia na masaa machache uchaguzi huu mdogo uweze kuandaliwa, inaelezea how desperate William Ruto is to capture that seat. Hiyo ni kumaanisha anaweza hata akachukua maisha ya wananchi, ya viongozi, so long as apate hicho kiti. Aanze kutupigia makelele hapa, simuliona niliwashinda mpaka nyumbani mwao, kipindi ambapo ametumia violence, yaani yuko tayari kumwaga damu achukue kiti. Sasa swali ambalo mimi nimeketi hivi kwa dakika moja mbili tatu mpaka familia yangu imeniuliza, bana, unafikiria nini? Mawazo yako yako mbali kivipi? Nimejiuliza hivi, kama huyu ni kiongozi, kwa sababu kipindi kimoja alikuwa ni mbunge katika taifa letu la Kenya, kwenye bunge la Chieni, eneo bunge la Chieni, ni Chieni ama Kieni, lakini sasa hivi ni nominated MP. Kama sasa huyu ni kiongozi anafanyiwa hivi, anakuwa appointed na gun, what about the common mwananchi? Kama kiongozi anaharibiwa magari hivi, what about the common mwananchi? What will happen to the common mwananchi? I'm just asking. Sasa mbona serikali inatumia vurugu Ol Kalou wakati uchaguzi mdogo unapokaribia? Namba moja, vurugu hii ambayo serikali inaonyesha upande wa Ol Kalou inakueleza namna ambavyo hichi kiti cha uchaguzi mdogo cha ubunge upande wa Ol Kalou ni muhimu kwa UDA. The violence the state is unleashing in Ol Kalou, it tells you how important that seat is to the UDA. Sitaki nieleze sana niwachokeshe. Serikali ikipoteza katika uchaguzi huu, basi itakuwa ni aibu kwa William Ruto kwamba anatumia pesa nyingi za serikali, maendeleo mengi na anashindwa. Na hiyo itatumika kama referendum ya uchaguzi ujao. Ndio maana sasa anajaribu kutisha wananchi ili wasimkatae, kwa sababu akishindwa basi that is the end of him in Mount Kenya and generally in Kenya. Number 2, William Ruto anatumia violence na utawala wake upande wa Ol Kalou ili kujaribu kutisha wapinzani wake na wapinzani wa serikali na wapiga kura wa Ol Kalou. Huu mkakati ambao William Ruto anatumia ni wa zamani, mahala ambapo vijana wanatumwa, magari ya serikali yanatumwa na msimamo mkali ili watu waogope na wakae nyumbani. They want to suppress the turnout of the voters. Sasa wakati ambapo watu wachache watajitokeza kupiga kura, ni rahisi kwa chama kilicho na pesa na miundombinu kuiba kura, lakini kipindi ambapo wananchi wamejitokeza wengi itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo watu wa Ol Kalou, amka asubuhi na mapema bana, piga kura, hakuna kitu ambacho watakifanya. Namba 3, William Ruto anatumia violence ndiposa kuweza kutuma ujumbe kwa Wakenya kwamba uchaguzi mdogo ni kipimo cha upepo wa kisiasa. Iwapo atashindwa, trust me, iwapo William Ruto na UDA itashindwa upande wa Ol Kalou, the wave of one term across the country will gain the momentum. That is what William Ruto anataka kusimamisha. Serikali ikionekana dhaifu upande wa Ol Kalou, vyama vingine vitaona ni rahisi kwamba mwaka 2027 basi watamuondoa William Ruto madarakani. Kwa hivyo wanataka kutumia violence ili kuambia viongozi wa upinzani kwamba ni vigumu kushinda serikali. Na mwisho, yaweza ikawa kwamba sio William Ruto alituma wahuni, lakini wale viongozi walio chini ya William Ruto wanataka kujipendekeza kwamba hata wao wako ngangari kupima nguvu ya Rigathi Gachagua upande wa Mlima Kenya. Akina Wamumbi, akina Betty Maina, wale wote ambao wamekuwa accused ya kutembea na wahuni. Sasa mostly mawaziri, viongozi wengine wanajua William Ruto anawaangalia vizuri sana upande wa Mount Kenya jinsi ambavyo UDA itaperform. Sasa ili wajionyeshe kwamba na wao wako ngangari kuleta ushindi, watatumia vurugu ili kutisha wapiga kura na viongozi wa upinzani, alafu waibe. Hivyo ndivyo wataambia serikali, si mnaona hata sisi kutoka upande wa Mount Kenya tunashinda hata Gachagua. Na unajua madhara ya mambo kama haya, watu wanajeruhiwa, wapiga kura wanaogopa kujitokeza kwenda kupiga kura, serikali inapoteza uaminifu. Mfano kama sasa hivi serikali nzima it is being accused of sponsoring goonism, na wananchi wanazidisha chuki kwa Kasongo. What is your take, ladies and gentlemen? We can do better bana. Angalia sasa mbunge kama Kanini Kega ni wa kushambuliwa mpaka gari linaharibiwa namna hiyo. Sasa hebu jiulize, kaa chini ujiulize, kama huyu ni mbunge anashambuliwa hivi, gari linakuwa kama karatasi, what about you the common mwananchi? Kwa hivyo uozo umeanzia pale juu kwa rais. Rais ndiye ameruhusu mambo ya goonism kuendelea Kenya. Iwapo rais angekataa mambo ya goonism, hata wabunge ambao wanalipana vijana kukaa magoons wangeogopa.